Natoka Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea ambayo nayo imeanzishwa kwa mujibu wa sheria namba 9 ya mwaka 2009, nayo inasimamia masuala ya mbolea. Masuala mengi yanayohusiana na mbolea yameshazungumzwa, lakini zaidi tulikuwa na changamoto nyingi ambazo kwa vikao vingi ambavyo tumevifanya na wataalamu wetu wa kilimo ngazi ya halmashauri na ngazi za mikoa tumeweza kutatua matatizo mengi, lakini bado tunaendelea kuyatatua na kuyapokea. Kuna mambo mengi tumeambiwa, hasa ya utoroshaji wa mbolea pamoja na mbolea kufika ngazi za kata na ngazi za vijiji. Na kwa mkoa wa Songwe mpaka leo hii tuna kwenye kata tuna vituo 152, lakini tunaendelea kubainisha vituo muhimu ambavyo vinaweza vikasaidia wakulima wasitembee umbali mrefu kwenda kutafuta mbolea na kutumia gharama kubwa kulingana na nia ya serikali ambayo inahitaji wakulima hao wapate mbolea kwa bei himilivu ambayo itawasaidia kuinua kipato chao. Kwa hiyo sasa tumeandaa vikao ambavyo tutaendelea kuvifanya hapa Songwe nafikiri ndani ya wiki hii pamoja na wataalamu wote, ili tuweze kubainisha changamoto zote kubwa ambazo zinazuia vituo vya mbali visiweze kufikiwa na wafanyabiashara. Lakini kama alivyoeleza mkuu wa mkoa, wale wote ambao wataonekana kukiuka watafutiwa leseni zao, kwa maana leseni ndio inampa uhuru wa kufanya biashara hiyo. Kwa hiyo mimi kama mwakilishi wa TFRA nasema tuendelee, pamoja na kwamba kikao hiki ni cha mkuu wa mkoa, lakini tutumie nafasi hii kuhimiza wakulima waende wajiandikishe kwenye vitabu pamoja na kuuisha taarifa zao, kwa sababu mbolea zote zinauzwa kwa mfumo wa ruzuku. Hivyo kama mkulima hajajiandikisha hataweza kupata mbolea msimu huu. Lakini tumeona hapa kwamba tumeshatumia tani 42,000, kwa hiyo tunaenda vizuri na mbolea zipo za kutosha. Tunatarajia kwa msimu pia tutaenda vizuri. Asante sana.
Asante sana.
Ngoja kidogo. Huko kwenye kata mbolea imefika ambapo haijafika.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kila kata ilibainisha umbali uliopo ukawasilishwa TFRA, na tulitarajia kwamba wafanyabiashara wenyewe waweze kubainisha vituo hivyo na kufika ngazi za kata, lakini zipo kata ambazo hazijafikiwa kwa maana ya wafanyabiashara wenyewe kutokuwa na vituo maeneo hayo. Kwa maana msimu uliopita mfumo ulikuwa hauruhusu mtu kuwa na vituo zaidi ya kimoja, lakini sasa hivi mfumo unamruhusu mfanyabiashara kufungua outlet vituo vingi anavyoweza. Sasa kwa nini afiki maeneo hayo? Ndio maana nikasema tutakaa na wataalamu tuendelee kubainisha.
Ni kata ngapi ambazo hazijafikia mbolea haijafika? Na ni wafanyabiashara wangapi ambao wako answerable kufikisha hiyo mbolea kwenye hizo kata?
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Tunazo kwa mkoa wa Songwe tunazo kata 152 ndio zina mawakala wanaosambaza mbolea, lakini kwa mfumo uliopo wa ruzuku kwa sasa hivi kuna changamoto kidogo, ni kwamba haulazimishi mfanyabiashara kwenda kwenye kata zile ambazo anaziona yeye hajafika. Kwa hiyo ni masuala ya mahusiano tunayoyafanya na wafanyabiashara pamoja na wataalamu watubainishie maeneo ambayo yanakuwa na changamoto ili tuweze kuwatafuta wafanyabiashara wanaweza kufika maeneo hayo.
Ngoja kidogo. Wewe umesema unasimamia taasisi gani?
Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea TFRA.
Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea TFRA. Kwa hiyo wewe TFRA. Kwa hiyo wewe unataka wao ndo wakutafutie sehemu zenye matatizo.
Hapana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Yaani si ndio umesema sasa hivi kwamba wewe unawasiliana sijui na nani nani ili ndo waje kukuambia sehemu gani zina matatizo mbolea zifike. Si ndio umesema?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilichokuwa nataka kusema ni kwamba kila halmashauri na mkaguzi wa mbolea kutoka TFRA ambaye anatuwakilisha yeye, kwa kuwa anakaa maeneo hayo ndio wanaobainisha maeneo ambayo yana mapungufu ya mawakala.
Lakini ultimate responsibility, pamoja na kwamba kuna mtu kwenye halmashauri, ultimate responsibility ni ya nani?
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Sio jibu lake.
Kuna changamoto.
Nisikilize swali langu, nimekuuliza jibu lake, sio asante. Wewe una mtu yuko kule halmashauri, Ambaye ndo anasimamia mbolea kwa niaba ya taasisi yako.
Ndio.
Ultimate responsibility kwa nani?
Siwezi kusema ultimate moja kwa moja kwa sababu tunashirikiana na kwenye
Wewe uko hapa kama nani?
mwakilishi
Mwakilishi wa nani?
wa meneja wa kanda
Ni nani?
naitwa Michael Sanga.
Anaitwa
Michael Sanga.
Michael Sanga.
Ndio.
Una namba yake ya simu?
Ndio.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Enrico Renatus.
Enrico.
Ndio.
Enrico Renatus.
Renatus. Ndio.
Una muda gani hapo?
Sisi tunasimamia kanda, kwa hiyo tuna mikoa saba.
Umesema huyu Michael Sanga ndo anasimamia kanda, si ndio?
Ndio. Ni meneja wa kanda na sisi ni wasaidizi wake.
Wewe ndio umepewa eneo la huku Songwe. Ndio jibu nitakujua. Tulia hapo. Namba yake mwisho inaishia 5. Halo? Anaongea na Michael Sanga? Mama mchungaji. Sana. Pole sana. Amenipa namba ya mama mchungaji. Unaongeza kosa juu ya kosa. Usema nisomea hapo bana rafiki yangu. Nakwambia inaishia 7. Wewe umeniambia inaishia 5. Tena nimekuuliza inaishia 5. Maana namba ya Michael Sanga ninayo na mimi nimeipiga makusudi. Ninayo namba ya Michael Sanga mimi. Wewe umeniambia 5 na nikakuuliza inaishia 5. Nakuuliza ultimate responsibility za mbolea ziko kwa nani? Hujui, unasema mnashirikiana. Kwa hiyo wewe unashirikiana na DC. Eh? Wewe masuala ya mbolea, wewe ndio uko TFRA, mamlaka ya udhibiti wa mbolea, na kuuliza ultimate responsibility za mbolea Songwe ni nani? Unasema hujui, mnashirikiana. Unashirikiana na nani?
Samahani Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda kama nitakuwa nimekosea. Tunataka kueleza ni kwamba tunapokuwa tunafungua msimu tulifanya vituo vya
Sitaki, acha maelezo. Ultimate responsibility issue za mbolea ni za nani?
ni za kwetu kama mamlaka TFRA,
Ambaye hapo ni nani sasa?
ambaye inasimamia huku ni mimi.
Si ni wewe?
Ndio.
Sasa napokuuliza ni kata ngapi hujui wewe ambazo mbolea hazijafika na ni wafanyabiashara ngapi wangapi ambao wako answerable kupeleka mbolea huwajui. Maana you just don't know what you're supposed to be doing here.
Nimeziorodhesha Mheshimiwa Mkuu, ziko hapa kwenye ripoti.
Ni zipi?
Kata ambazo zina mawakala kila
Nataka kata ambazo mbolea haijafika. Tuanzie hapo, maana bila kujua tatizo we can't solve this problem.
kwa sawa. Kwa wilaya ya Tunduma, kata ya Maporomoko haina wakala, Kaloleni haina wakala, Mkambani haina wakala, Katete haina wakala.
Enrico,
Na
kuwa na wakala is one thing.
ndio.
Kuwa na wakala, kutokuwa na wakala is another. Kata inawezekana ikawa haina wakala lakini mbolea ikafika.
Ndio.
Mimi ninataka kujua ni kata zipi ambazo mbolea hazifiki. Kwa hiyo wewe haujui. Na kama haujui, wewe haujui kazi yako hapa ni nini. And this is very very important issue, very pertinent issue.
Labda Mheshimiwa Mkuu ajitetee. Kwenye kila mkoa tumeweka mwakilishi wa ruzuku ambaye hapa tayari anaitwa Thomas Langaye hapa mkoani. Mimi
Huyo si anapaswa ripoti ya kuletea wewe.
ndio.
Jambo lolote likitokea mkoani hapa, Mheshimiwa Rais atakupigia wewe?
Hapana.
Jambo la mbolea anakupigia wewe?
Hapana.
Anapigia nani?
Anampigia waziri.
Mkoani hapa ananipigia mimi.
Anampigia wewe kwa mkoa. Ndio.
Ndio maana masuala ya mbolea hapa nakuuliza wewe. Huwezi kunianza kuniambia kuna mwingine huko chini nani? Mimi nianze kuuliza watu huko chini wa mbolea niende mpaka kata. Nakuuliza wewe, ndio kazi yako.
Amenipa taarifa tayari Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ndio maana nikasema nayo hapa.
Ina maana wewe taarifa ulikuwa huna.
Nayo.
Sasa nishike taarifa ni kata ngapi ambazo mbolea hazifiki? Sikiliza. Ikifika kesho jioni, nataka rasi umepata taarifa ni kata zipi msimu uliopita zilikuwa mbolea haijafika, na una mikakati gani ya kuhakikisha mbolea hizo zinakwenda, na ni wafanyabiashara gani ambao walitakiwa kupeleka mbolea kwenye hizo kata ambazo hawakupeleka mbolea. This is what I want to hear from you.
Ndio.
Tukiendelea hivi tunachekeana chekeana, na mwaka huu pia wakulima hawatapata mbolea kwenye kata, ndio zinakwenda Malawi.
Nimepokea.
Na kama taarifa hizi una, mimi naweza kusema na wewe unahusika kupeleka mbolea Malawi. Na nimekuuliza unipe namba ya bosi wako. Kwa sababu kama hujui wewe kilimo mkoa huu, kilimo ndio the most important swala la msingi la uchumi wa wananchi. Kuna kata mbolea hazijafika na imekuwa tatizo kubwa. Wanalalamika wananchi, mbolea hazifiki, zinakwenda Ileje, zinakwenda Zambia. Wewe hata hujui ni vijiji gani ambavyo kata zipi. Na ukitaka kujua amount mbolea gani ni ya kiasi gani ambayo haikutumika nchini, ni kwa kujua ni kata zipi zitakuwa zipelekewa mbolea kiasi gani, sio umeelewa? Ni nani atakuwa kupeleka, na hapo ndio tutaanzia kujua mbolea ngapi ambazo hazikutumika nchini. It's from hapo ndio kwa kuanzia. Lakini inaelekea kwa nyuma nyingi mlikuwa mfanye, unafanya tu unavyojua. Unaambia nianze kumuuliza sio mwakilishi halmashauri. Sio kazi yangu. Na unapokuja kwenye kikao hiki nitakuwa ujue information hizi nazitaka na nijue mnapa, vinginevyo napiga simu nyingine nakujua. Na wala ripoti yako sitaki kusikiliza. Nataka ripoti nzima upelekee rasi kesho before the end of the day. Sawa?